Hey, yaani wana JCM, mumenishangaza sana. Yaani nyinyi mumeweza, yaani mumeweza. Sio kawaida kwenda kanisa yenye imejaa watu wengi kama nilivyoona hapa katika JCM. My brother Bishop Ken Ben Kamau, nasema pongezi sana kwa the compassion you have demonstrated to the people of Ruiru and the people of Kenya. Congratulations. Na nataka nikuhakikishie ya kwamba hii kazi nzuri unayofanya hapa kanisani, you can count on my support. You can count on my support. And you can count on my partnership. Wakati nilipata mwaliko kwamba siku ya leo munasherehekea third anniversary, yaani hii kanisa yenu ni miaka 3 peke yake. Hey. Na ikifika miaka 5 na miaka 10, hii ni kanisa ya baraka jameni, tumpigie Mungu makofi. Wakati nilipata hiyo habari nikasema kwa vyovyote, nilikuwa mbali, lakini nikasema kwa vyovyote nitafika hapa niungane pamoja na nyinyi tusherehekee ushindi wa Mungu kwa kanisa lenu la JCM. Nimepata mafunzo mengi hapa kanisani. You have given compassion a new meaning. Wakati tulisema bottom up, sikujua hata pale kanisani kunaweza kufanyika bottom up. Leo nimeshuhudia bottom up macho kwa macho. Nimeambiwa hapa munawainua vijana mayatima. Hapa mnainua wamama wajane. Hapa mnainua vijana ambao hawana school fees, mnawalipia. Hapa wale hawana pesa ya kuanzisha biashara, mnawapatia pesa ya kuanzisha biashara. Kama kuna example ya bottom up, nimeona hapa kanisani JCM. Na kwa hivyo mimi nataka nieleze ya kwamba Mungu ambaye anaona matendo yenu mema atawazidishia baraka yake na mtawafikia wengi. Mimi nimefurahi pia kufika hapa Kiambu. Si mnajua hivyo? Mimi nawaambia watu wa Kiambu, asanteni sana kwa ushirika wenu, kwa urafiki wenu na vile tunafanya kazi kwa pamoja. Wakati tulipangana na nyinyi, mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba kura zenu na baraka zenu za maombi ndio itatufanya tubadilishe Kiambu na tubadilishe Kenya. Na nimewarai ya kwamba nchi ama kaunti haibadilishwi kwa maneno, inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na mimi niliwaeleza, tunaelewana? Niliwaeleza kuna mambo lazima tubadilishe katika taifa letu la Kenya. Wakati tulisema bottom up, haikukuwa slogan, ilikuwa ni mpango. Tuliwaambia kina mama wetu ya kwamba pale wanafanya biashara tutawapangia mahali pazuri pa kufanya biashara, mahali kuna stima, kuna maji, kuna usafi, kuna cold room, kuna storage. Leo mimi nafurahi Kiambu, Kiambu ndio kaunti nambari 1 mahali tumejenga masoko mingi sana Kenya. Hapa Kiambu tunajenga soko 29. 26 of them karibu tunazimaliza. Na mimi nitarudi hapa Kiambu. Kazi yangu sasa kuanzia mwezi wa 6 ni kuja kufungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama, nafungua soko, napatia kina mama. Wakati tutakuwa tunafungua soko, pia tutakuja na stock ya kina mama kufanya pale ndani ya hiyo soko. Nyinyi mnanielewa? Tumetoa pesa ya serikali. Nimetoa pesa bilioni 5 ya kujenga masoko hapa Kiambu. Na hiyo kazi inaendelea. Kuna watu wengi hawakuamini, walituambia ya kwamba maneno tunasema ni uongo, hawakuamini inawezekana. Leo I can confidently stand in Kiambu. The markets we promise are under construction. Some of them are about to be complete, and we are going to complete all the markets as per our promise to the people of Kiambu. Tunakubaliana jameni? Pia mulinieleza ya kwamba nipange mambo ya barabara. Bado tuko na barabara nyingi haijashughulikiwa hapa Kiambu, si ni kweli? Leo Kiambu County pesa ambayo tunatumia hapa mwaka huu peke yake ni bilioni 15. Barabara tulikubaliana na nyinyi ya dualing ya kutoka pale Pangani mpaka Ndenderu, hiyo barabara ni shilingi bilioni 22 na tuko na hiyo pesa, contractor anakuja hapo, tutajenga, tutamaliza. Tutaunganisha hii barabara kutoka Kamakis hapa mpaka ifike Kiambu town. Na nimewaeleza watu wa Kiambu, na hata hiyo hamkuniomba, mimi nimepanga mwenyewe. Kasema hii jam, si mnajua pale tukipita Githurai inaanza jam, inasumbua watu mpaka kufikia Museum Hill. Mimi nimewaeleza saa hizi nawapangia vile tulijenga ile barabara ya expressway kutoka Jomo Kenyatta mpaka Westlands. Sasa nafanya ukarabati mambo kidogo kidogo. Mwezi wa 9 mimi nakuja hapa kuanzisha expressway ya watu wa Kiambu ya kutoka hapa Thika mpaka Museum Hill. Ndio hiyo jam hiko pale tuondoe. Mnanielewa na Kiambu? Hakuna mtu aliniuliza, mimi mwenyewe ndio nimepanga. Mimi mnanielewa? Tuko pamoja? Jambo la tatu, Bishop hapa amesema ya kwamba tuko na vijana wengi wanasomea katika TVET yenu hapa. Nilikubaliana na ndugu yangu Mheshimiwa King'ara ya kwamba ile Technical Training College iko hapa, tunawajengea hostels. Tumetoa milioni 230 ya kujenga hostels ya Technical Training College yenu hapa Ruiru. Na hiyo kazi imeanza tayari, na sio hiyo peke yake. For your information, tunajenga hostels Kiambu County ya watoto 8,000 in Kiambu County. About 14 either TVETs or the universities ama KMTC tunajenga hostels kwa sababu hatutaki vijana wetu waishi katika vitongoji duni. We want them to live in decent places. Hiyo kazi yote tunafanya tukiwa pamoja. Vile vile mimi nataka muelewe kama wana Kiambu, katika ile program ya housing hapa Kiambu ndio inajengwa nyumba nyingi zaidi kuliko sehemu yoyote except Nairobi County. Hapa tunajenga nyumba 17,000. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 43, na nyumba hizo zingine kama ya hapa Ruiru iko imekamilika. Mimi nitakuja kupatiana funguo wananchi waishi kwa manyumba ambayo ni bei ya chini, lakini wanaishi kama wananchi wengine. Kiambu tunaelewana? Si tulikubaliana wera ni wera, ama tulikubaliana namna gani? Si hapo kwa kazi ni kazi. Mimi nataka niwaeleze, Hiyo kazi yote mlionipatia, nimesikia Bishop akisema hapa kwamba lazima tufukuzane na tuondoe njaa. Sio vizuri kati yetu bado kuna watu wanalala njaa, na ndio sababu niliwaeleza mambo ya kilimo tutapanga vizuri kama serikali. Leo tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha chai zaidi, tumeondoa brokers, tumefukuza wale macartels, tumepunguza gharama ya kilimo. Mbolea tumetoa 7,000 mpaka 2,500 kwa sababu tunataka kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka nieleze Bishop, hiyo compassion ambayo unatoa chakula hapa kanisani, watu wasilale njaa. Tuko na mpango kabambe kama serikali. Tumesema tukienda mbele sasa tutaongeza sehemu ya kutengeneza chakula kupitia irrigation. Ndio mumesikia tunajenga dams 50 kubwa, 200 zile katikati na karibu 1,000 ndogo, ili tuhakikisha kwamba ekari 2,500, milioni 2.5 zaidi zipatikane, ndio tuzalishe chakula mpaka kila boma, kila mwananchi apate chakula kwa bei ya chini, ndio tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wana Kiambu, tuko pamoja? Nawauliza wana Kiambu ya kwamba tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tubadilishe nchi yetu. Mimi niko na uhakika, mimi niko na mpango ya kutosha, tukishirikiana na nyinyi na viongozi wote, ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo msikuwe na wasiwasi. Tuko pamoja? Msikuwe na wasiwasi. Tumeambiwa hapa ya kwamba si hata Biblia inasema kila mmoja wetu ataenda mbele ya Mungu, si ndio? Kila mtu ha? Ama si zote tutasimama mbele ya Mungu na tutoe akaunti ya ile kazi tumefanya. Hata kwa hii siasa 2027, si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya? Ama si mimi nitakuja na ile kazi nimefanya? Ya barabara si nitaleta, ya kilimo si nitaleta, ya housing si nitaleta, ya hiyo kazi nimefanya si nitaleta, ya SHA si nitaleta, na nyinyi ndio mutasahihisha ama namna gani? Kwa hivyo kila mtu ajipange na kazi yake. Hakuna mwananchi atapatia mtu kura kwa sababu ya fitina ama chuki ama vitimbi ama sarakasi. Neguo, tunaelewana? Si nyinyi ndio wa kuchaguana? Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Ule mtu ameng'edhia hajafanya kazi, si anaenda nyumbani? Ama tumeelewana? Mnasema tushirikiane hivyo. Kwa hivyo mimi niko na maneno matatu Bishop huyu ameuliza. Si amesema hii ni third anniversary na amesema vitu itembee tatu tatu. Sasa mimi niseme tatu basi, sio ile nasemanga kawaida ingine ya hapa sana. Bishop, mimi nataka nikushukuru kwa ile kazi unafanya kwa vijana mayatima kwa kuwasomesha. Asante sana. Umekuwa baba ya wale hawana baba. Na kwa sababu ya hawa vijana, na nimesikia ya kwamba vijana wa hapa ni watu wa bidii, ni watu wa nidhamu, mimi nitakushikilia hawa vijana kwa miaka 3 ijayo, mwaka huu, mwaka ujao, ile inafuata. Kila mwaka nikianza leo nitakutumia milioni 3 ulipie hawa vijana.
Nikushikilie basari ya hawa vijana. Kila mwaka nitakutumia milioni 3 hawa vijana wasome. Sawa sawa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Bishop, nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya. Ile nyota ambayo nilianzisha imefikia vijana wa Kenya 120,000, na niko na awamu ya pili na niko na awamu ya tatu. Na kwa sababu hata na wewe naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Naona unafanya nyota yako hapa kanisani. Basi mimi nitakuongeza milioni 5 ya kuendesha hii nyota yako ya kanisani. Ndio? Hii ya kanisani iendelee. Si ndio? Na mimi nimesikia hii kanisa ni kanisa ya watu wo? Ati kanisa ya watu? Ati kanisa ya watu kutoka jamii? Asanteni sana. Hiyo ni yangu ya pili. Si ndio? Ya mwisho. Pia askofu ameniambia ya kwamba mko na mtaratara ya kununua hii sehemu yenu ya kujenga kanisa. Ndio? Ndio? Sasa ama mko na hiyo mtaratara inaendelea? So basi Bishop, utanitafutia account yako ya kanisa, alafu nitafanya ile kitu, alafu nitafanya ile kitu, si ndio? So Bishop, you will give me the account of the church. I will see how to help this church. Unajua mimi nime, si ndio? Ama mnataka nifanye namna gani? Endelee namna hiyo? Endelee namna hiyo? Bas, so mimi nataka nikueleze Bishop, nitakuita this week, hii wiki hii. Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa. Sawa sawa. Haya, wana JCM, mimi nimefurahi sana kufika hapa jameni leo. Mimi nataka niulize wana JCM, nataka tu niwaulize mambo mawili. Nataka niwaombe urafiki. Niwaombe nini? Niwaombe urafiki. Na niombe maombi yenu, mtuombee. Mtatuombea? Taifa letu liungane. Na vile imesemekana hapa kwa hawa viongozi wangu wenzangu wote, na waomba viongozi tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi wote, mimi, Wamatangi, Kimani, King'ara, Wamuratha, huyu ndugu yangu wa Kawanjiku, Rubio hapo, Kagombe pale, Mama Simba hapa. Sisi sote mmetuchagua. Sote mmetuchagua. Mmetupigia kura. Kazi ya watu wa Kiambu ni kazi yetu. Kazi ya watu, nataka viongozi wanisikize kutoka MCAs. Waheshimiwa MCAs wako area, tuwapigie MCAs.
Sikizeni, sikizeni nyinyi viongozi, sisi tuliochaguliwa na watu wa Kiambu kutoka MCA, wabunge, senator, governor, women rep na rais, sisi ni wafanyikazi wa hawa watu wa Kiambu na wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, si ndio? Na kazi ya Kiambu ikiharibika, kazi ya Kiambu ikiharibika, sisi ndio wa kuulizwa, si ndio? Ama namna gani? Kazi ya Kiambu ikikwama, sisi wenye kuchaguliwa tutaulizwa. So nawauliza watu wa Kiambu, msitafute mtu ya kulaumu ati ni fulani si fulani. Hapana, kama iko kazi kufanyika Kiambu hizi hapa, sisi wote we must work together. Mimi siwezi kubali ati kazi ya Kiambu iharibike na sisi tumechaguliwa MCA, women rep, wabunge, governor pamoja na senator. Ama namna gani? Kwani wakati kazi ya Kiambu inaharibika, sisi tuko wapi? Alafu tunaanza kulaumiana. Kama imetokea shida, sijui kama tunaelewana. Kama imetokea shida pale Githurai, tusijaribu kulaumiana, to solve the problem sisi wote. Tusiseme ni fulani, sijui ni fulani, hapana. Sisi wote, mimi nataka niwaulize, kuna mtu ya upinzani kwa sisi wote hapa tuko hapa? Sisi ni watu wa serikali sisi wote. Si mimi, si Wamatangi ni gavana wa UDA, si Mama County ni wa UDA, si King'ara ni wa UDA, si Mama Simba ni wa UDA. Sasa nani ni nani wa kulaumiwa hapa? So mimi na viongozi, tunaelewana? Nawauliza nyinyi viongozi, tuwache kunyosheana vidole ya lawama. Let us solve the problems that emanate in Kiambu County. You have the responsibility to solve the problems of Kiambu County because you are the elected leaders. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo nawauliza viongozi, let us take up our responsibility so that we can support Kiambu County, we can do the business of Kiambu County, all of us. Na mimi nataka niwaambie Kiambu, kazi ya Kiambu nitahakikisha vile ninahakikisha kazi ya Kenya itasonga mbele, kazi ya Kiambu itasonga mbele, and we are going to work together. Nasema asanteni sana, Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Thank you very much.